Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Karibu sana ndugu mtazamaji wa LOLEZA TV. Leo uko nami mtumishi wa Mungu Clemence Mwandambo. Ninaenda kuletea somo la Injili, somo zuri kutoka kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa 5. Leo naenda kuongea na wewe kitu kizuri sana. Somo linahusu maisha ya kawaida, maisha ya kila siku ya sisi. Linasema mlee mtoto, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Watoto ni zawadi ambayo Mungu ametupatia. Watoto wote wa kike wa kiume. Lakini jambo moja ambalo tunatakiwa kujua, watu wengi tunapenda, tunaona fahari kuwa na mtoto, lakini uko wajibu, responsibility, wajibu ambao kama mzazi unatakiwa kuutekeleza. Huyu mtoto uliyemleta duniani, iko future yako, maisha yanamsubiri. Haya maisha yanayomsubiri mtoto hayajui, hayaoni, wala hayafahamu na wala hajawahi yapitia. Lakini sisi kama wazazi au mimi kama mzazi, ni kwamba nina historia yako mambo niliyoyapitia, yako mambo niliyoyaona, yako mambo ambayo watu wengine wameyapitia. Kwa hiyo mpaka nimekuwa mzazi maybe na miaka 30, 40, 50, nina uzoefu, nina experience. Sasa hii experience kinachotakiwa unatakiwa kuitumia kwa mtoto uliyemzaa hapa duniani. Maana yake anauendea ulimwengu ambao wewe umekwisha kuuona. Sasa wazazi wengi unakuta tuko busy na mambo ya kwetu, yani tuko kutimiza furaha zetu, tuko kutimiza starehe zetu, but tunasahau kwamba iko responsibility, uko wajibu wa kumtengeneza mtoto aweze kuuendea ulimwengu katika jinsi impasayo. Ndio maana somo linasemaje kwamba mlee mtoto katika njia impasayo. Njia impasayo maana yake kitabia awe tofauti, mitazamo pia awe tofauti. Maana yake utengeneze mtoto mwenye maono, yani kule aendako aweze kuona, aweze kuwa na picha kule anakokwenda. Na ndio maana mzazi unatakiwa kuwa na muda wa kukaa na mtoto wako, au kukaa na watoto wako, au kula pamoja, au kusali pamoja, kutafakari maisha pamoja sometimes. Sasa wazazi, we are so busy, tuko busy mpaka tumepitiliza. Mlee mtoto katika njia impasayo, ndio somo letu la leo. Unajua mtoto yako maisha mbele anatakiwa kuwa baba. Je, unamwandaje kuwa baba? Mtoto wako mbele ya safari anatakiwa kuwa mama. Unamwandaje kuwa mama? Ule utamaduni anaouendea umemwandaa nao vipi? Unampeleka shule ya boarding, let's say. Unahisi kule boarding wanamwandaje mwanao kuuendea ulimwengu katika jinsi ipasayo? Unampeleka mtoto kanisani, unahisi kanisa linamwandaje mtoto kuendea njia ile impasayo? Manake liko jukumu. Hata wewe mzazi uko nyuma ulikuwa mtoto, leo si mtoto tena. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo hiyo mtoto wako ambao ni mtoto leo, iko siku hatakuwa mtoto. Sasa ule ulimwengu ambao hatakuwa mtoto unamwandaje nao? Mlee mtoto katika jinsi ipasayo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo somo la leo linahusu kumtengenezea njia mtoto uliyemleta au unayemleta duniani au utakayemleta duniani. Mlee mtoto katika jinsi ipasayo. Yako mambo lazima umwepushe nayo mtoto. Aina makundi ya kuongea nao, aina marafiki wa kuongea nao, aina ya tabia za kuziimplement kwenye maisha, tabia za kuzionyesha, aina ya tabia. Mtoto anatakiwa afahamu historia yako wewe, historia ya utamaduni wake, historia ya kabila lake, historia ya taifa lake. Anaipata wapi? Kutoka kwa mzazi. Mtoto anatakiwa ajue thamani ya nyumbani kwao alikotoka, ili apate kuuendea ulimwengu. Maanake huwezi ukauendea ulimwengu bila kuwa na ulikotoka, lazima uwe na kwenu. Mtoto mfundishe mavazi. Ujue kwamba wakati mwingine mzazi unaweza kuwa una mtoto wa kike, unampamba mpaka unapitiliza, unampiga malasta yani mpaka anapitiliza. Mtoto unampamba maeleni mpaka anapitiliza, unampiga mikufu mwilini mpaka anapitiliza, na wakati mwingine mpaka unamtoga na kwenye pua mpaka unapitiliza. Sasa ujue kwamba huyu mtoto unayemtengeneza leo unamtengenezea migogoro mbele ya safari. Pengine atakutana na mwanaume asiyependa mambo ya namna hiyo, atakutana na mtu wa kumuoa mbele ya safari asiyependa mazingira ya namna hiyo. Unakuwa mtoto umemharibia future, kwa sababu mtoto ataishi yale maisha akiona ni ya kawaida, maana ametoka nayo nyumbani, lakini ulimwengu anaouendea wataona sio mambo ya kawaida, itakuwa ni shida kwake. Wakati mwingine ni mtoto wako wa kike au wa kiume, unampeleka shule kwa gari, unamrudisha kwa gari, unampeleka kwa gari, unamrudisha kwa gari. Lakini wakati unafanya hivi ni kwamba una wazo jema kwamba sipendi nimwone mtoto wangu akipata shida, sipendi mtoto wangu nimwone mazingira yake ni ya shida. Very good, you are doing fine. Lakini wakati huo, je, Mungu amekupa hekima ya kufikiria kwamba nikifa leo mtoto wangu ataishi maisha ninayoenda naye? Mtoto wangu je, haya maisha nayompa ndiyo atakayopewa na watakaobaki? Kama unaweza basi andaa ili aendelee kuishi na maisha hayo hayo. Kama haiwezekani, bora uache, mtengenezee maisha ambayo anaweza kaishi na mtu yeyote. Kwa mtengeneze mtoto katika njia impasayo. Haleluya. Ni maisha ya kawaida sana. Una mtoto wako wa kike au wa kiume, nguo wanamfulia mahouse girl, mpaka mtoto anamaliza miaka 18 hajui hata kufua nguo yake ya ndani. Unafanya vizuri kwamba mtoto wangu asipate shida, lakini je, jichukulie kwamba unakufa leo, hayo maisha unaompa mwanao ndio atakuwa kuwa ya kwake? Ulimwengu anauendea ndivyo ulivyo? Kama unaona kabisa kwamba ukiondoka leo duniani mtoto wako hatarithi hicho unachompa leo, basi ujue kwamba unapoteza mtoto. Maana yake ukifa leo, anaenda katika familia ambayo analazimika kufua, anaenda katika familia ambayo anatakiwa kwenda kwa mguu kilomita 5 shuleni. Huyu mtoto atalaani maisha yako yote, atalaani kuzaliwa kwake, atakuwa ni mtu mwenye kulaani. Mlee mtoto katika njia impasayo. Haleluya. Na ndio maana neno inasema naye hataiacha. Maana kama amemfundisha kufanya kazi, atakuwa mtu wa kazi. Kama amemfundisha kuwajibika, atakuwa mtu wa kuwajibika. Kama amemfundisha kusoma vitabu, atakuwa mtu wa kusoma vitabu. Kama amemfundisha katika neno la Mungu, umeona asimame katika neno la Mungu, atasimama katika neno la Mungu. Maana ndivyo ulivyomtengeneza. Neno inasema nini? Inasema hata atakapokuwa mzee, hiyo njia uliyomfundisha hataiacha. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Inuka, pokea uponyaji. Ni maana nifundishe jioni ya leo upate ufunuo, ufunuo wa pekee. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen. Karibu sana LOLEZA TV. Usiache kutazama vipindi vyetu. Usiache kuangalia LOLEZA TV. Ina vipindi vizuri na vya kufurahisha, vyenye kuburudisha, vyenye kufundisha. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.